Hello guys, I hope mko poa. So mi niko poa sana. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 6 2023. Nimetoka kupata my citizenship interview whereby imechukua muda tangu nikuje America, mwaka moja na miezi 3, whereby hata hiyo imedelay sana juu watu wengi huwa wanapata their citizenship in bootcamp within less than 2 months. So ukija hapa America, one of the way ya kupata citizenship ni kujoin the military, which is the fastest and the quickest, because ukikuja all what you require ni green card kujoin the military, which can take 3 months, and then in addition of other 2 months, like 5 months, unaweza kuwa umekuwa naturalized kuwa a citizen of America pale bootcamp. Yangu imedelay because nikiwa bootcamp nilichelewa kusubmit my form N400, alafu venye nilisubmit time ikakuwa imeenda sana, kwa hivyo hawakui process like online. So venye nimeenda high school bado pale Chicago, ndio tena nikaanza afresh ku process the form N400 tena on November last year. From November last year sasa nikatumwa command nikawa na follow up na USCIS until mwezi wa tano sasa wakani schedule tarehe ya leo ya 15 June, na nikaenda nikafanya interview yangu na nikaweza kupita. So the only thing ambayo ninagoja ni my oath of ceremony ambayo inaweza kuwa ni very soon, unaona, ambayo inaweza kuwa ni very soon because nime expedite, because as a military you expedite everything so that it can go fast. So I'm expecting my oath ceremony maybe in one week or 2 weeks. So acha hii video sitaipost, nitaipost after nimemaliza na oath of ceremony so that tujue what next. So ukikuja hapa America, one of the benefits ya kujoin the military ni wapia ni citizenship. Juu ukipata citizenship now unaweza filia anybody you want in Kenya, your mom, your wife, wherever you want, whoever you want, and it will be very quick. Once you are a citizen and you are military and you want to file for someone, my darling, within a less than a year or within like 2 years mtu wako atakuwa hapa na utaweza kumwadd kwa dependents na utaanza kulipa ama kupata marupurupu ya dependents allowance. So may God bless you, may God be with you. Bye bye. Acha ni kwenye niko venye inakaa. So it's very beautiful. It's summertime and see you later guys. Bye bye. Hello guys, I hope mko poa. So mi niko poa sana. Saa hizi ndo naelekea my oath ceremony. Kama venye niliwaambia nilifanya my interview last week, which is on 16 of June 2023. This year we are. Alafu after one week wakaweza kunischedule my oath ceremony. So acha twende tukaona venye itakuwa, si ndio? Bye, nawapenda.